Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Magharibi wameahidi kusimamia miradi ya utekelezaji iliyoahidiwa ndani ya ilani ya CCM kwa lengo la kuondoa baadhi ya kero na changamoto zilizopo ndani ya jamii. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Magharibi Fahmi Ali Mwinyi amesema wameguswa na changamoto ambazo zimekuwa zikikabili jamii na hususan upande wa vijana katika kujikwamua na umasikini katika baadhi ya maeneo. Akizungumza kwa niaba ya vijana wa mkoa huo, amebainisha juu ya uwepo wa changamoto ambazo zinawakabili vijana katika kujitambua na kutambua fursa zilizopo ndani ya serikali katika kuwasaidia kutumia vyanzo vya mapato ya ndani kama ilivyoainishwa katika matumizi ya 2% ya pato la ndani ya manispaa kutumika kwa vijana.
Vijana hawa tuliokuwa nao tunawasaidiaje kama idara yetu? Tunawasaidiaje? Mbali ya kwamba vijana wao wataunda vikundi vyao, watajiongeza kwa ufanisi wao, lakini wewe kama kiongozi uliokuwa jukumu hilo unawasaidiaje wale kwa kuwaona? Maana naamini kwamba kiongozi unapewa fikra zaidi ya wale ambao unaongoza. Mungu anakupa hikma hiyo, anakupa muono huo ya mawazo yale tofauti yanakuwa ni hapa kwa wewe. Sasa wewe ukiwa unasimamia vijana wote wa Baraza la Magharibi B, kipi ambacho unaweza kuona kwamba hichi nikiwafanyia itakuwa ni hazina kwa wao? Kesho ukiwa kesho na kesho kutwa ukiondoka, jina lako wewe linafanyaje? Linabaki pale. Ndipo nikamwomba huyu bwana, nikamwambia kwa ushirikiano wa pamoja, kwa ushirikiano wa pamoja. Najua serikali mnaweza mkatumia mbinu zenu na njia zenu za kuweza kufanikisha aidha kwa kupata eneo au kupata kijisehemu, lakini naamini kwamba kwa nguvu ya Chama cha Mapinduzi tunaweza kwenda haraka tukapata eneo tu tukajenga banda ili tuweze kuweka mrahani vijana wale wakapata ushoni. Wakati kutoka kwenye ile shule tulikuta kichumba kidogo tu, na nikawaonesha viongozi wangu, nikamwambia hivi, mnaona mle ndani kile chumba kimejaa mashine si chini ya 10 za ushoni, na kama ilani yetu inavyotuelekeza katika ibara ya 60 kifungu D kinachoelekeza kabisa halmashauri zote nchini, kwa maana sisi ya baraza letu la manispaa ile Magharibi B, sasa kuwa na kituo cha mafunzo ya ujasiriamali ili kuwawezesha vijana. Kule kunako kasoro ni wajibu wetu kuelekea tufanye hapa, kwa sababu sisi sote tunajenga nyumba moja. Serikali inajenga nyumba ya Chama cha Mapinduzi ambao msingi wake umejenga Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatafuta msingi imara wa kujenga nyumba imara ambayo ndio serikali inakuja kukalia kwa kupitia wananchi kwenda kuomba ridhaa zao. Sasa tukipata ridhaa huko, sisi tunafanya matunda haya ambayo tumejionea. Kikubwa ni kwamba kuangalia utekelezaji wa ilani kwa serikali ambayo ilikuwa madarakani kama katiba inavyoelekeza, ni kuangalia utekelezaji wa ilani hususan kwa upande wa vijana. Ingawa kwamba na kwa kuwa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kuadhimisha miaka 43 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, kwa umoja wa vijana wa mkoa wa Magharibi tukaona ni vyema sasa twende tukaangalie nini serikali ambayo tulioipa dhamana wamefanya kwa upande wa vijana. Kwa hiyo tumejionea tulipokwenda Magharibi A, tumeweza kujionea huduma za kijamii, huduma za kiafya, halikadhalika pia miradi ile ya vijana ambao wao wameweza kuisaidia kwa kutumia 2% kama ilani inavyoelekeza. Kwa leo hivi sasa tumekuja Magharibi B, tumemaliza ziara hii tangia asubuhi, nako tumeweza kujionea kwenye huduma ya afya, vituo vya afya tumejionea namna gani kwamba wameweza kujipanga na utoaji wa afya bure. Sasa mpaka kuna vipimo ambavyo x-ray kama na ultrasound vinatolewa bure. Ni utekelezaji wa ilani. Kwa kweli serikali imejitahidi katika awamu kubwa, na tunaweza kusema kwamba 99% ilani imefanyaje, imetekelezwa. Kwa changamoto ambazo zilizopo tulizoziona ni kwamba vijana wengi ambao walikuwa mitaani bado hawajapatiwa elimu. Hawajapatiwa elimu na kupata kuhamasika ya kuweza kujishirikisha katika masuala mazima ya ujasiriamali. Hichi ndicho ambacho tukiona. Kwa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa, kwa kushirikiana na wilaya zetu na majimbo, tutaorganize na kuwa na mpango mmoja mkakati kabambe kabisa ambao wa kwenda field kabisa kupitia kwenye mashehia, kwenye vijiwe maskani, kwenda kuwashajihisha vijana wetu kwa namna ya manufaa ya kuweza kujiingiza kwa pamoja na kufanya kujikita kwenye vikundi ili wakaweza kupata elimu ya ujasiriamali kwa kile atakachokiamua wao. Halafu tutakuja kwenye baraza ya manispaa kama haya, kwa kuwa ilani imeshaelekeza na 2% ya vijana huku ipo, basi itaweza kutumika ili vijana wale waweze kufaidika kuliko kuweza kukaa kwenye vijio hivyo vya maskani. Mwisho wa siku ndio tunaweza tukaa tuna maneno ya ajabu.
Labda tunasema serikali haijatufanyia kitu, chama hakijatufanyia kitu, kumbe tuna fikra tu za kwamba labda ili iweze kutufanyia kitu labda tuletee fedha mkononi, kitu ambacho serikali haiwezi kuleta msaada mmoja mmoja kwa kila mtu. Lakini kwa huduma ya jamii, kwa vikundi maalum, hiyo ndiyo sera ya serikali. Kwa maana kwamba watu wajikunde kwenye vikundi maalum. Watakapojikita kwenye vikundi maalum, basi serikali itakuwa na mkono mzuri wa kuweza kuwasaidia.
Haya yanadhihirika wazi baada ya Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Magharibi kufanya ziara ya siku mbili katika manispaa ya Magharibi A na manispaa ya Magharibi B, ambapo walitembelea baadhi ya miradi kama eneo lililotengwa kujengwa soko la kisasa Bububu kwa nyanya, hospitali ya mifugo, skuli ya Mtopepo A na B kwa upande wa manispaa ya Magharibi A. Huku manispaa ya Magharibi B wametembelea gulio la Mombasa, kituo cha afya Magirisi, skuli ya Mombasa, kikundi cha vijana wajasiriamali wa ufugaji wa nyuki na Soba House Nyarugusu, na kuona kile ambacho kimetekelezwa na hata kubaini baadhi ya changamoto.